Kusoma ile Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2, anasema kwa sababu tumeyakataa mambo ya aibu tumeyakataa mambo ya aibu kwa maana hatutaki kulichanganya neno na uongo. Unajua tumeyakataa mambo ya aibu kwa kuwa hatulichanganyi neno la Mungu na uongo. Unajua mambo ya aibu tena nasema tumeyakataa mambo ya aibu yaliyositirika. Unajua mambo ya aibu ni sawa na kusema kwa mfano wewe unakuta labda ni mtu ambaye umezaliwa kwenye nyumba ndogo, wanaita nyumba ndogo, yani umezaliwa kwa bi mdogo. Umezaliwa na mama yako, yani tuchukulie kwamba baba yako alioa wake wawili au watatu au wanne. Sasa ulizaliwa kwa mke wa pili au watatu au wangapi. Halafu leo hii kwa sababu labda umeokoka na dhehebu lako limekudanganya kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi, leo hii unafundisha kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni dhambi. Yaani unasahau kwamba unalaani hata chimbuko lako. Unajua hayo ni mambo ya aibu. Unajua ni mambo ya aibu. Inasikitisha kwamba kuna watu wamezaliwa kwenye familia kama hizo na wanahubiri uongo huu wa kusema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu hatoenda mbinguni, na wakati waliokuwa na wake zaidi ya mmoja wako mbinguni. Sasa nawe fika hatua uyakatae mambo ya aibu. Hayo ni mambo ya aibu. Yaani ni mambo ya aibu. We mwenyewe umezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi, halafu unajaribu kuponda ndoa ya wake wengi kwa kusema kwamba kuoa wake wengi ni dhambi, wakati wewe mwenyewe umezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Huoni kwamba hayo ni mambo ya aibu kabisa? Huoni kwamba kama baba yako asingeoa wake wawili au watatu, wewe usingekuwepo? Na kama usingekuwepo, maana yake usingekuwa unahubiri. Unajua kuna maaskofu mmezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Kuna maaskofu mko hapa, na hii taarifa naomba iwafikie maaskofu wote na watumishi wote tu. Na kati ya hao ninajua wapo ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi na wanapinga uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi. Sasa muwaulize huu ujumbe, muwafikishie huu ujumbe, muwaulize kwamba kama baba yako angekataza kuwa na wake zaidi ya mmoja, wewe ungekuwepo? Jibu ni kwamba singekuwepo. Na kama singekuwepo, maana yake asingekuwa na hubiri. Asingekuwa na hubiri. Na kumbe ina maana unaweza ukaona kwamba kumbe huu ukweli wa kuhusu uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi, shetani anapoupinga anajua anachokipinga. Wewe nawe unaweza ukawa unapinga huu ukweli, hujui unachokipinga. Ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, nakwambia unamsaidia kazi shetani. Kwa sababu leo hii kuna wahubiri wazuri sana wanahubiri Injili na wanawafanya watu wengi waende kwa Yesu. Wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Afu wewe tu unapewa maandiko ya juu juu, unaaminishwa na maandiko ambayo wazungu walituletea ili kusudi tusije tukaongezeka tukawa wengi, wakaondoa utamaduni wa Kiyahudi wakaweka utamaduni wao. Unajua utamaduni wa Kiyahudi toka mwanzo wao walikuwa wanaoa wake zaidi ya mmoja, lakini utamaduni wa Rumi wakazuia. Sasa ujumbe huu uwafikie watu wote ambao wamekuwa wakifanya mambo ya aibu. Kusema kuwa na wake wengi ni dhambi, ni mambo ya aibu, kwa sababu we unakuwa kwanza umezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Leo hii wewe unapinga, unatukana, unatuita sisi wapotoshaji, na wakati ulizaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Kama baba yako asingeoa hao wake wengi, we ungekuwepo? Kwa nini usijiulize rafiki? Na kwa nini huo ukweli usiuone? Na wengine mna ndoa, umefanikiwa, umeongeza mke wa pili au watatu, dhehebu lako limekutenga. Kwa nini hilo dhehebu siliache na ukaja kwenye dhehebu ninalosimamia mimi? Kwa nini usije? Tuko Dar es Salaam, wewe njoo tu, tunaenda mbinguni sisi. Usifanye masiara, kwa sababu haya mambo ya kuoana ni mambo ya mwili mnayajua. Na Yesu alishasema ni mambo ya duniani. Namba zetu za simu ni 0759987930. Ukiwa na swali lolote njoo uulize, na huu ujumbe naomba uwafikie watu wote, kwa sababu wengine wanafanya mambo ya aibu. Ndio hivyo hivyo, wanafanya mambo ya aibu. Wanafanya mambo ya nini? Ya aibu. Wanasema kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi wakati wamezaliwa kwenye